MBATU, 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 oh. MBATU, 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 oh.
Halo. Samahani, nakuomba nyumbani mara moja. Wewe njoo. Nina tatizo kidogo. Haya, sawa.
Anabidi kulaga Maria jina mwana chetu kwa ila Maria jen kentko. Ananibidi kulaga Maria jen kwa tina kwa ila mani god kentko.
Wewe Bwindo, Bwindo, Bwindo. Njoo mwanangu.
We tatizo nini?
Njoo mwanangu.
Tatizo nini nikuulize kwa tatizo nini? We mbona unanifuatilia sasa, tatizo nini?
I'm here to present my morning speech.
Unaanza kuzungumza yale yale masuala yako ya Kiingereza. Sasa tena unarudia mambo yale yale, unataka nikudokoe watu waseme da Bwindo jamaa mkorofi kamia kijiji cha bonda watu.
Tulia.
Nimtulia.
Sasa hivi sikutaki kwenye upande wa uchawa. Ninavyozungumza nina chawa mpya.
Nani huyu?
Anaitwa Nyau kutoka Ifakara Mahenge.
Huyu Nyau namjua mimi sehemu za katokea Maeki kule chimboni sehemu fulani hivi.
Jessica. Ndika keki. Ngoja kwanza la kuina ubu. Vipi? Umetoka hivi? Njoo sasa mkono. Na blaza moja hivi ana ndevu ndevu anaitwa Jegwa.
Eh, yule.
Unamjua? Sasa mke wake yule, si nakwambia.
Kafanya nini tena?
Mke wake yule anaumwa balaa. Yaani alisata, maututi.
Ale sa Ancho lomolomo.
Wayo.
Nokuelaga kila siku.
Sio bora umlo munene yuko anaumwa. Sasa si wewe ndo hujasikia ndo unaniambia mimi muongo. Ah? Unaona kweli?
Ehe.
Mke wa Jegwa sawa. Mke wa Jegwa yule anaumwa balani. Mimi nimepata taarifa, nani aliniambia? Sema nimemsahau, tuachane naye kwanza. Si tupo wawili hapa.
Ndandani. Hasa pale kwa Mfipa.
Ameutenenga.
Haya kuhusu. Sasa nataka nikupe dili lingine.
Alete zesheni.
Kuna kitu mimi nakitaka kwako.
Nikupe kitu? Mbona unanichanganya? Wewe unaniangalia kwenye mwili wangu na kitu gani hapa?
Ushaanza tofauti.
Nakuuliza kitu gani unachokitaka?
Mimi nataka kwako kwa kuwa nimegundua kijana wangu una kipaji cha kuimba. Sasa kipindi unaimba imba kwenye kampeni zangu nikikuchukua unanipiga pale yo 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 oh, kitola nini? Kitola mwana wani, kitola mwana wani. Pash pash. Pale tunajaza watu kama kibao afu anapanda nyau, nyau ananipa misifa yangu pale, mimi nachukua kula pale. Unajua mimi na nyau tumefanya kitu kimoja kinaitwa barter trade.
Umfanye barter trade.
Barter trade, chicken trade, tumefanya mabadilishano. Mimi nyau nimemtongozea demu. Demu wa Jegwa yule. Sawa eh? Nimempa yeye. Alafu yeye ananifanyia mimi kampeni, anakuwa chawa wangu. Kwa hiyo mimi sitaki uwe chawa chana naye.
Hivi unavyoniona mimi eti nisimame ulingoni, oi oi oi, si Kitola, si mwenyekiti kafanyaje zesheni, si nini na nini? Wewe unaona mimi maswala nayaweza?
Wewe sio chawa, wewe unakuwa mwana music.
Siwezi nikatoka hapa nikakuimbia oi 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 Kitola, si nani nani sikafanyaje, si nini zesheni.
Kitola unatoa, Kitola unatoa unaweka mwenyekiti.
Maswala siyawezi. Siwezi kwanza kufanya ujinga kama huo. Huo ni utoto niliukata kule na hapa nakuja kufanya huo, si tira dai.
Sasa bora unaongea unapiga kelele.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Wewe unatakaje?
Wewe ulikuwa unasemaje? Maana mimi napenda nikutoboe, ulikuwa unasemaje?
Oh, unaniweza kumbe?
Tambua nikukusanyije.
Mimi nikwambia niko vizuri wakati huu una unkimbia. Mbona simuoni? Ningekutoboa nifanye mambo fulani ya tilaidai. Unaletea zesheni. Mlaglich kulaga nyaribi nyimbo.
Sasa winga kwa ki gomba kwa mkutano.
Nani koshika huko.
So unaelewa na tajiri, yani mambo mengi ndio maana sijaenda kwenye mkutano. Wanasemaje sasa huko?
Huko michango tu.
Ya, michango wena jinga ya shilingi ngapi?
20.
Mchango 20? Hasa 20 hiyo ya nini? Ndio bale chwa bayo tine 10,000 10,000 batwala.
Wewe sio jumani nehe.
Bebe mwana umo 20 tangu lini mtoto mmoja anatoa 20? Kijiji kikubwa hiki afu watu wanachangisha 20, wanataka posho wa viongozi au basi au basi.
Ndio hivyo.
Mimi nipo nyumbani karibu.
Mimi naenda. Asante.
Haya.
Naenda kesho kwa hivi.
Haya sawa.
Habari ndugu yangu.
Namshukuru Mungu ndugu yangu kiasi, niko salama.
Da, se, utanisamehe kwa kukususa. Yaani siku mbili hizi nilitingwa sana na majukumu.
Ni kawaida kwenye maisha. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa ndugu yangu, wala usijali.
Ila leo nimeamua nije nikutembelee ndugu yangu. Pia nahitaji kujua vipi anaendeleaje mgonjwa.
Aleni, mbona siku mbili yani sikuelewi? Naona kama vile uko sawa kabisa yani.
Ni mdogo wangu kweli siko sawa kabisa, yani siko sawa.
Kwa nini?
Unamjua yule Lina?
Lina?
Lina yule ambaye alikuwa mkeo Jegwa. Unamjua?
Yule aloachika juzi tu hapo.
Ya yule yule.
Nimeshampata tayari.
Sio Lina juzi nimekutana naye, yani kaniupa maneno ya shombo. Yani kaniambia yani siko sawa kabisa.
Wewe yule mzoee, si unajua ana mdomo sana yule.
Alafu isitoshe dada yangu anaumwa sana. Yani wa leo wa kesho.
Atakuwa wapi ndugu yangu? Zidi ya kuwa ndani. Yuko ndani amelala.
Sawa. Najua ile tatizo ni kubwa limemfika. Kwa jinsi ninavyomfahamu shemeji, nilikuwa nikifika namkuta hapo, nilikuwa napokelewa kule, lakini leo mpaka anafikia kulala mpaka hivi saizi, anasumbuliwa sana. Sawa. Pia mimi nimekuja, kuna tetesi nimezipata kidogo. Nasikia kuna mtaalamu yupo kijiji cha pili kutoka hapa, tunavuka maji, anaitwa MBATU. Kwa jinsi nilivyokuwa nasikia yale maelezo watu wanazungumzia, na imani kwa tatizo la shemeji tukifika pale linaenda kuisha kabisa.
Ah, we.
Serious ndugu yangu.
Chazi.
Naam.
Mimi na wewe ni marafiki sana ndugu yangu.
Ndio.
Lakini pia urafiki wetu saizi ni zaidi ya urafiki, niseme ni undugu kabisa.
Ni muda mrefu sana.
Na hata hivi haya yote wanafanya ni kwa sababu ya nyakati ngumu ambazo mimi napitia kwa sasa hivi.
Ndio.
Mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu kuja kunifungulia mwanga na kuonyesha mwanya wa kuona namna gani mke wangu anapata usalama.
Amezidiwa sana
Sana, yani wa leo wa kesho. Kwa yani nikifikiria hivyo ndo maana najikuta siko sawa kabisa yani.
Wewe usichoke kumwombea kwa Mungu. Na mimi nitakuunga mkono, nitamwombea wote kwa Mungu.
Ndio hivyo.
Sijali, usikate tamaa.
Basi wa bana baadaye.
Sawa.
Nikuombe kitu kimoja. Mimi naomba kesho asubuhi mapema twende kwa MBATU. Wewe unasemaje?
Hapa ni wewe tu ndugu yangu. Mimi mpaka nimeamua kulifikisha ili swala hapa. Ina maana nikaliangalia kwa mapana, nikasema ngoja nimfikishie ndugu yangu, kama ataliafiki twende, ila ingekuwa ni amri yangu mimi hata saizi ningekuwa tayari, ila kesho sio mbali.
Kabisa. Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, nashukuru sana zaidi ya sana. Mimi nikuombe kesho mapema tuelekee kwa MBATU.
Sawa.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu Chazi vizuri sana. Mimi niseme nakuomba leo ngoja nipambane iwezekanavyo. Kesho mapema sana tuende kwa MBATU.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, baadaye tutaongea.
Sawa. Mimi nilikuwa naenda hapo mara moja nikasema ngoja nipitie nimsalimie kidogo ndugu yangu kisha nimfikishie na hii taarifa. Sasa naenda hapo kwa kina Juma mara moja.
Nashukuru.
Sawa.
Basi sawa, baadaye.
Baadaye. Sawa, tawasiliana basi.
Hamna shida.
Ni wewe. Sikutarajia kama nitakuona.
Huku umefuata nini?
Nilikuja kukutafuta wewe, nimezunguka kote hapa sijakuona. Kwa hapo ndo nilikuwa naondoka.
Sawa, umeshaniona. Unaweza kuniambia shida yako?
Sina shida yoyote. Naweza nikaenda?
Umesema umekuja kunitafuta mimi. Saizi nataka kuondoka. Unamaanisha nini?
Nilikuwa tu nataka nikuone. Kwa nimeshakuona.
Basi sawa. Lakini nikuombe kitu. Nahitaji kuongea na wewe. Na sio mahali hapa.
Sawa.
Nipe mikono yako.
Unataka kufanya nini kwani?
Kwanza uniamini mimi?
Naweza nikasema nakuamini au sikuamini. Ila ngoja nikubali tu.
Nipe mikono yako. Fumba macho.
Ah, shemeji.
Oh, shemeji. Vipi shemeji?
Kwema upo?
Karibu meji.
Naona umepoa.
Na vituko wewe.
Ulivyoona nimependeza hapa. Basi wanaovaga hivi basi ni magavana wa India. Shemeji yangu. Vipi bwana Bwindo yupo?
Ndo. Huyu bwana mkubwa ametoka. Alienda mamoja huko barabarani.
Koka kwa peke yako. Shemeji, mimi nina chama changu kinaitwa Chawata. Ushawahi kukisikia?
Chawata. Ila nakisikia sikia.
Kile chama changu shemeji. Na ninavyokuambia hapa tumetoka kupiga kila za maoni za nani za wajumbe, nimepita mwenyekiti shemeji.
Ila shemeji wewe vituko.
Shemeji, na nikiwa mwenyekiti mtarajiwa wewe shemeji unakuwa katibu wangu. Wewe unaandika andika. Ukishaandika andika shemeji na cheni yako hivyo kwa nzuri shemeji. Basi aka wenyewe tunatila idai kila muda.
Hey! Oya! Vipi mwaka swele mnaleta zesheni?
Mwanangu bwindo mwe. Wewe si mwanangu.
Mwanao, ngoja kwani kuonyesha.